Kama chini geji unabomoa.
Ah, Ngamwene.
Yeah. Ah,
Handsome boy wa kijiji.
mambo.
Mpaka nataka nichome.
Angalia, sio kwa mimi.
Poa, niambie.
Ah, ulijuaje niko huku?
Wewe acha, nimetoka kwako kule. Ile mwenzio kaniambia upo huku.
Yeah, unajua watu wengi hawajui hii mikorosho hii inapokuwa inapigwa sana na jua ni kuni moja nzuri sana. Si unaona kwa mfano? Umeona hii? Kwa hii kichochea pale unapika vizuri.
Ah.
Ambie.
Poa, vipi?
Fresh.
Mzima.
Namshukuru Mungu sijui wewe.
Nimekuja na ujumbe wako tu.
Jembe gani tena?
Mbona umeshtuka?
Hapana, nataka nijue vizuri.
Sikia sana nikwambie. Maana nilikuwa naongea na mama. Kuna mteja bana kule kapatikana. Sasa acha kule ulipolima siku ile kule juu kwenye miogo kule. Kwa pale chini pale lile eneo lake jingine. Kuna mtu anataka kulinunua.
Na lile mnauza tena.
Sasa mimi nikamwambia mama, mimi nikakutafutie mkweo.
Ah,
Sasa vipi kwani ufai kwa mume wangu?
kwa hiyo yani mnataka nitafute mteja ama?
Mteja nini? Anataka uende ukalime pale. Pasafishe pasafishe nini pale vizuri. Mama nikamwambia mimi subiri niende kwa mkweo. Maana najua kija kwako unanielewa.
Kwa hiyo lini kazi?
Wewe sasa hapo, wewe niambie.
Mimi mtu wa kazi bwana, hata kama ni leo mimi niko tayari kuanza kazi.
Sasa leo tunamalizia kazi yako hii.
Hapana, hizi nilikuwa nakata kata tu kuni ambazo zitanisaidia kupika pika nyumbani, lakini sio kazi ya mtu yoyote. Ushazoea kufanya vibarua eh? Leo nilikuwa nakata kuni zangu tu.
Basi nini? Fanya basi hata kesho.
Sawa, mimi nakusikiza wewe.
Kesho jioni mimi nitakufuata, sio au sio utakuja.
Naweza nikaja ukinifuata vyote sawa, lakini nafikiri niwahi mimi ili mama asione kama namiayusha.
Ah.
Ah,
Unajua sasa kama wewe mkwewe, waweze kuona unaniaisha. Maana unajua jinsi gani ninavyokupenda wewe.
naweza nikaendelea na kazi kama utojali, lakini
Sawa, ila ndio hivyo. Fikiria kazi, fikiria nifikirie na mimi pia.
kwanu mna kuni? Naweza nikawaletea kuni kesho wakati nakuja kufanya usafi.
Mbona hutaki kunielewa? Nimekwambia fikiria kazi, lakini nifikirie na mimi pia.
Sikiza nikueleze kitu. Unajua mimi nishazoea kufanya kazi, hizo mambo zingine naomba niendelee na kazi.
Hamna, wewe ongea, mimi nakusikiliza. Yaani unajua mpaka nimetoka nyumbani nimekuja huku kwa sababu yako tu.
Haujaja kwa sababu yangu, umekuja kwa sababu ya kazi zenu.
No, nimekuja kwa sababu. Hamna, na nimekufuata wewe pia. Nafikiri mimi ningekuja huku peke yangu. Msitu wote mimi ningekuja huku peke yangu. Nakupenda ndio maana nimekufuata.
Mimi na mtu mwingine nampenda.
No, usinifanyie hivyo, yaani hata kama unaumia. Kama ukijua kwamba mimi nakupenda.
Sasa inawezekana vipi niwe na mpenzi alafu niwe na wewe pia? Unanifundisha umalaya sio?
Hamna. Majishi matatu, chungu kimoja.
Taangalia, naomba niendelee na kazi. Kesho mapema nitakuwa kwenu.
Sawa, ila naomba nifikirie.
Tafadhali naomba na mimi nifikirie pia kwa nina mpenzi. Ukiliheshimu hilo nitafurahi.
No, kwa sababu yani nakuwa kama vile unaniumiza hisia zangu. Yaani nifikirie tu kwa hilo. Nakuomba.
Nikuulize swali.
Niulize.
Unanipenda?
Sana.
Na unanijali pia?
Sana.
Jali kazi yangu basi. Naomba nimalizie.
Sawa, haina shida ila nakupenda.
Bye.
Hapo basi kesho.
Sawa.
Hapo.
Tena wewe ishia hapo hapo. Yaani leo kama umekuja na madako ile ile tunapigana kama Wachina, ongea kilichokuleta.
We dada tu, mbona unadharau hivyo?
Ongea shida yako.
Sio naongea shida, shida ni ile ile. Ndugu yangu anateseka na nyanyasika, naishi mapolini huko, wakati mwingine unakaa unamkuta kakaa peke yake kabisa polini. Kwani unamtesa mtu wewe?
Kwa hiyo
Mkubalie basi ndugu yangu apate angalau furaha kijijini hapa. We dada tu.
nishakwambia simtaki.
Sasa kama wewe unataki.
Nani mwingine atamtaka wakati yeye anakutaka wewe bwana?
Wasichana wengine hapa pa kijijini.
Sikiza nikwambie, hebu acha dharau. Wewe hivi kwa nini unadharau wanaume? Utaolewa na nani wewe dada tu hapa kijijini? Wewe mwenyewe upo kijijini, unakataa wanaume kijijini.
Ana vigezo vya kuwa na mimi.
Ungekuwa unatoka mjini unakuja, unatoka mjini unakuja, tungesema sawa. Sasa wewe mwenyewe upo kijijini.
Ana vigezo vya kuwa na mimi, ndio maana simtaki.
Wewe vigezo gani unataka?
Sio kazi yako kujua.
Yule mfanya kazi tunamjua kilimo na nini na nini, mambo yote fresh, kijana mtanashati, kachana nywele nini fresh. Alafu ukiwa unamdharau mtu mwangalie na mtu mwenyewe sasa.
Umemaliza?
Yaani dada tu, hebu kuwa mstaarabu katika kuongea na kumdharau mtu.
Umemaliza? Hebu nisikilize. Umeona ile jiolojia ile? Naomba ugeuze mgongo wako ondoke ile ile na sitakuona tena hapa kwetu.
Wewe dada tu ujue utakuja kupata laana zingine za bure. Hujawahi kusikia laana ya mume wewe? Hujawahi kusikia laana ya bwana wewe? Yule atakupa laana, mtoto wa watu yupo mapolini mpaka sasa hivi mimi nakwambia ajala. Ndio nimekufanya heka heka kidogo angalau uje umpe jibu la ndio. Sasa wewe unasema sije njia njia maana yake nini? Kuwa na roho ya binadamu wewe.
Kwanza urafiki wako mwenyewe lichafu, libaya, alijui kuvaa, ana hela. Mimi kazi gani sasa?
Yule mbona ana hela, si anafanya vibarua vya kulima lima, ana hela yule.
Vya kupewa 200 500 hivyo?
Sasa wewe unataka hela gani kama 200 500 unaikataa?
Ndio nishakwambia yule hana vigezo vya kuwa na mimi.
Laki inaanza na 100
Naomba tuelewane. Usinifosi.
Sasa dada tu, kama basi tufanye kama umemkataa yule, basi nikubalie mimi.
Asa wewe na yule bwana nimkubalie yule kuliko wewe.
Acha dharau, ukiwa unamdharau mtu angalia alivyovaa. Nimetoka chicha kama hivi.
Usinichekeshe mimi.
Kwa mimi na yule sawa.
Wote sawa.
Acha dharau dada tu basi. Kama umemkataa kwa sababu yule ndugu yangu naye kidogo na nimemwona yuko goigoi kweli. Kweli yupo goigoi, basi mimi nimechangamka kidogo nini. Usikae peke yako peke yako wewe utakuja kupata maradhi ya moyo wewe.
Wewe kama huna cha kuongea naomba uondoke. Na kazi kibao za kufanya ujue.
Basi tufanye hivi. Tufanye hivi. Hebu punguza kwanza hasira tuongee.
Ondoka kwetu, sitaki jamani.
Hapa kwenu kwanza kuna wadudu, mimi mwenyewe nataka niondoke, sema ndio hivyo tu ananing'ata hapa jibu. Nani? Tu bana, hebu kuwa mwelewa bwana.
Hebu niache usinishike mimi bwana.
Kuwa mwelewa. Sasa kitu kidogo tu tunalumbana bana naye kwa nini eh?
Bwana
Dada tu. Sina kitendo kweli.
Ah, mbona pana kelele dada tu, kuna nini?
mama huyu hapa huyu.
Kafanyaje?
Analazimisha nikanunue miogo kwa wakati hatuna hela.
Hata kama mtu hana hela anafanyaje?
Nilikuwa namuelekeza tu hapa, nilikuwa namuelekeza.
Bwana nenda, ondoka.
Ah, tuingie ndani.
Ondoka kwetu. Kwani mama watu wa kijiji hichi wakoje?
Ah, tuingie ndani. Ndio alivyo mwanangu, inabidi umchukue tu vile alivyo.
Ah.